Kizungumkuti kweli kweli. Kichwa ambacho kisema kweli tushawahi kutamkiwa na Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati mzee wetu Mzee Mwinyi aliwahi kusema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, lakini kuna muda alikuja alifuta ile kauli, lakini kauli bado kama vile inatutafuna ile kauli bado inatung'ang'ania ile, maana sasa tunajaribu kusogea kuipata hiyo playoff tukaingia kwenye best loser, lakini wapi, bado mambo yanakuwa magumu.
Inatutesa kichwani mambo kama kabisa.
Maana tulikuwa tuna pointi 10, tunataka zingine 3 walau tuweze kusogea sogea, lakini bado mambo yanakataa. Hiyo jana tunafungwa nyumbani, inauma.
Tumepigwa sebleni bwana, sema tumepigwa sebleni mbele ya watoto.
Yaani unapigwa sebleni bao moja la uchungu mbele ya watoto, afu inauma sana ile kitu, somo kweli. Na hapo ndani yuko Samatta, yuko Mzize, yuko Faisali, yuko Msuva, wote ambao unawajua wewe.
Yupo Msuva, Novatus Dismas Miroshi, Mudathir Yahya, Vincent Job.
Novatus Miroshi yupo ndani, Muda yupo ndani, Baka yupo ndani, Jobu yuko ndani, Kapombe yuko ndani, Zimbwe yuko ndani, Yakubu Selemani yuko ndani.
Wewe bwana, wewe bwana wewe,
Tunapigwa bao na alirudi brother, na hata bao hata offside tu hatuna.
timu ya taifa eh?
On target yenyewe unazitafuta kwa tochi. Wachezaji wanatembea uwanjani, wanaanguka anguka. I say, alafu baada ya hapo unataka kweli tuende World Cup kwa staili ile. Alafu mwisho wa siku kocha ameongea, ukimsikia kocha hapa unaweza ukaelewa alichozungumza anamaanisha nini, na hapa tukaja kuchambua tu hiki kocha alichokizungumza, alafu tukaangalie jana namna ambavyo tumeshindwa wapambane katika wakati ujao. Na kocha umemsikia, kocha anasema walipambana kutafuta goli la mapema lakini ilishindikana. Lakini pia amezungumza mara mbili mbili kwamba fatigue kutoka Kongo kule, alafu akapata muda wa kupumzika siku moja siku mbili, mechi ikatokea wakacheza. Kwa amegusa kitu inaitwa fatigue hapa. Fatigue, uchovu kwa wachezaji, na amesema uchovu kwa wachezaji wote.
Amegusa uchovu kwa wachezaji.
Tuanzie hapo, Faraji Mustafa, unadhani kwanza tuanze na kauli ya kocha, uchovu inaingia hapo, lakini kwa namna ambavyo timu imecheza, nadhani kuna kipengele cha uchovu tu ama kuna kitu kingine ndani yake?
Uchovu ni moja ya sababu, lakini sababu zipo nyingi ambazo moja kwa moja kwangu naweza kuzitem kama hawakuperform katika matarajio ya watu wengi. Kwenye dakika 180 ambazo wamecheza Taifa Stars dhidi ya Congo Brazzaville na jana dhidi ya Niger, hakuna clear cut chance tatu katika dakika zote 180 ambazo zimetengenezwa. Yaani nafasi ambayo Devi ukikosa tunakushika hapa tunakutoa tucheze pungufu. Hakuna nafasi ya namna hiyo ambazo ziliweza kutengenezwa ndani ya dakika 180.
Ndio.
Sasa kwenye kauli ya fatigue, uchovu, nataka kurejea mechi ya kwanza tulitengeneza nafasi, kwa sababu hii ya pili tunaleta uchovu kama moja ya sababu. Mechi dhidi ya Congo Brazzaville zilitengenezwa nafasi nyingi za wazi, ndio maana nikajumuisha dakika zote 180. Sikuona, sijui kama najua wote tumeangalia mechi zote mbili, sidhani kama kuna nafasi za wazi tatu ndani ya dakika zote hizo ambazo unaweza kusema zilitengenezwa.
Sana.
Kwa hiyo hii ya uchovu inaweza ikawa tu ni sehemu ya kujificha, lakini wachezaji kiujumla wanavyocheza, yaani mechi ya jana unaona kabisa wale jamaa walikuwa bora zaidi yetu kwenye kila kitu, yaani kwenye kila kitu walikuwa bora, kwa sababu timu haionyeshi vile ambavyo timu inapaswa kuwa inayotaka points ili kupigania hicho kitu ambacho nyie mnakiona, kwa sababu tungesogea kuwa na alama 13, maana yake matamanio yakiwa makubwa, jitihada inabidi ziwe kubwa zaidi kupambania hicho kitu, lakini ikawa in different way, wachezaji slow possession, yani unapoteza mpira in a simple way, kufanya recovery inakuwa shida, na hata ukiangalia muundo, kwa sababu system haichezi mpira, yani ile 4-3-3 ile haichezi mpira, ile ni theoretical, ni kwenye makaratasi tunaingia na 4-4-2, lakini kinachoenda kucheza mpira ndani ya uwanja ni structure, muundo.
Ndio. Ndio.
Wakati timu haina mpira, muundo wenu upoje? Angalia goli ambalo tumefungwa sisi, ndio tulikuwa tuna mpira, si ndio?
Yes.
Tulikuwa tumeenda juu, maana yake obvious kwenye maeneo tofauti tofauti hutaweza kukuta wachezaji kwenye zile original positions, maana yake watakuwa wamesogea juu kwenda kuongeza namba. Lakini angalia tunapokuja kufungwa lile goli, alafu angalia na ule muundo, ndio unaona kabisa kwamba hata kimbinu unaweza ukamhusisha mwalimu.
Mbinu sasa, kwa sababu coaching is an idea. Yani mimi ninafundisha idea zangu nazozitaka nyie mziadapt. Nafundisha kitu gani kutoka kichwani, kile ambacho nakitaka nyie mfanyie implementation ndani ya kiwanja, si ndio? Sasa ukiangalia goli ambao tunafungwa, yani wachezaji wetu ambao wanazuia wao ndio kama washambuliaji wanaliangalia goli, ni counter attack ile. Sasa kuna kitu kinaitwa rest defense, muundo wa upumzikaji wakati wewe unashambulia, upoje wa ulinzi wako?
Yes.
Una watu wangapi ambao wanaweza wakavunja ile counter attack? Ndio ile goli ambayo tumefungwa. Ni maswali yale ambayo unaweza ukaulizwa mwalimu kwamba unavyoenda kushambulia mara nyingi huo unawaambia watu wangapi wabaki nyuma ili mradi kuvua counter attack ya opponent endapo wataukamata mpira kwenye eneo lao. Maana yake counter attack ni pasi mbili, ya tatu goli.
Sawa sawa.
Na ile ya jana uliona mpira umetoka ya kwanza, ya pili, ya tatu anaenda kupiga cross huyu anafunga goli. Kwa hiyo je, tutakuwa na watu wangapi? Ndio nitakurudisha kwamba tunavyoenda kushambulia center back tunaomba wote wawili wawili wawepo, lakini tutamvizia DM mmoja katika wale double pivot asisogee sana juu, aunde mtu mwingine wawe watatu.
Ndio.
Wakiwa watatu, ikipigwa counter attack itakuwa pengine ni rahisi kuiua kwa sababu bado kutakuwa na horizontal compactness, ukaribu ambao sio, yani sio mbali, upana mkubwa sana.
Okay.
Kipindi hicho pia inawezekana kuna fullback mmoja kati ya wale wawili hajasogea sana juu, kwa hiyo tutakuwa na watu wanne.
Ndio.
Maana yake unaweza ukaiua counter attack. Lakini ukiangalia ile ya kwetu, Kapombe yuko mbali zaidi, inapigwa through ball kwenye eneo ambalo Kapombe ametoka. Baka, Jobu wao ni attackers, wanamwangalia mtu ambaye anaenda kushambulia. Yani wewe defender, lakini unakuwa kama mshambuliaji, unasoma jezi ya mshambuliaji.
Yeah. Yaani unasoma jezi kwa maana kwamba unakuwa tayari uko nyuma.
Aina ile ya uzuiaji ni goli. Yaani uko nyuma unaliangalia goli lako, sasa unazuiaje kuliangalia goli? Ndo maana yangu. So ile pale ni poor rest defense, muundo mbovu wa ulinzi wakati sisi tuna mpira mara nyingi imekuwa changamoto, na timu bora zaidi inaweza kukufunga mara zaidi ya moja. Ilipigwa nyingine kama utakuwa na kumbukumbu, ikawa offside.
Yes.
Eneo lile la Kapombe bado ilikuwa inatukumbusha kwamba kocha alipaswa kuliona hilo kwamba kufanya kuna kitu kinaitwa game interpretation, namna ya kutafsiri mchezo wakati unaendelea.
Yeah.
Kuna changamoto imetokea, nafanyaje? Si ndio? Kwa hiyo ile ishatokea, lakini ikaja ikatokea tena the same. Upande ule ule wa Kapombe ambao mara nyingi Kapombe anatumika maeneo mengi kushambulia ndani. Si ndio?
Sana anaenda deep, yeah.
Nani anakava eneo lake? Ni wale watu wawili, namba 6 na namba 8 ambao tunaita double pivot. Mmoja asogee ya na alitoka aliingia Kagoma kwa sababu ya.
Amebaka alikuwa anatumika Mudathir pamoja na Miroshi. Aliwatoa mapema kipindi cha kwanza tu mara baada ya kufunga.
Kwa hiyo hiyo niliona kama pia changamoto, lakini changamoto nyingine ya kocha, unamtoa Mudathir ambaye ni box to box midfielder, yani na uwezo wa kudrive mpira kutoka box la kwanza kwenda la pili, na muingiza Kagoma ambaye hawezi kufanya hicho kitu. Maana yake nenda kuwa na wachezaji wawili ambao wanacheza zaidi defensive, Kagoma na Miroshi, Kagoma na Miroshi.
Mwenda kukaba wakati umefungwa. Yes.
Sasa timu inatembeaje kwenda juu? Dakika 41 anaingia Kagoma. Nilitegemea angeingia Zaidi kwa sababu Zaidi anaweza kuchukua ball carrier. Ball carrier is a player ambaye anaweza katoka box moja na mpira akadrive akaenda box la pili akaachia akafungua akautaka tena mpira.
Yeah.
Kagoma hizo sifa hana. Kwa hiyo unaenda kuwa na defensive midfielders wawili, maana yake uzuie zaidi. Lakini unao wote wawili, lakini bado huzuii vizuri. Unanielewa?
Yeah.
Kwa maana yake pia kwenye kutafsiri mbinu pia pale moja kwa moja uweze kuhusisha uchovu. Hata mwalimu pia kuna namna ameteleza.
Kwa hiyo tuseme wazi kwamba mwalimu Hemedi Morocco timu yetu ya taifa imempalia.
Kwa ile game ya jana mimi, yani game zote mbili
Sio game ya jana.
Sasa hiyo ni mtazamo wake, inawezekana
mimi naongelea
Hana ngoja wewe umeona
agusia game ya jana.
mi game ya jana.
ngoja game ya jana tu ndio imempalia ama game zote
No. Yani naongelea hii ambayo ni current ambayo imetokea.
ambayo imetokea jana.
Yani kwenye ile tu bado na doubt kwenye namna kutafsiri mbinu.
Kwa hiyo mwalimu mbinu zake bado hana mbinu.
Yani mimi nikuulize swali labda dogo, si ndio? Kwenye concept ya jana ima unamtoa kiungo namba 8 unamleta namba 6 pase, unataka timu ipate matokeo, si ndio?
That's failure kwa sababu yeye mwenyewe lengo lake wewe umefungwa.
Hiyo ndo maana yangu.
Hivi ukifungwa always lazima ulete watu ambao wanaweza kupush zaidi kwenda kutafuta goal.
Na nitarejea pia kwa reference ya Chani. Chani tulikuwa tunalalamika tuna kiungo mmoja mkabaji, si ndio?
Yeah.
Akamisi ile mechi. Hauna mtu mwingine wa kumchezesha, unamchukua beki unamchezesha.
Now tunaye zaidi.
Si ndio? Sasa hivi zaidi na nikwambie ukweli, katika hao viungo wote sio Miroshi. Na kingine sio kucheza nje ya nchi kwamba wewe ndio bora sana.
No.
Yaani unaweza ukacheza by ni bahati imetokea, watu wanaokusimamia, yes, watu wanao management, lakini unaweza kana ukacheza sehemu hapa hapa ukawa bora zaidi.
Exposure watu na nini. Yeah.
Kuna swali jingine la msingi. Chani nafasi nyingi zilitengenezwa, baadhi zikabadilishwa kuwa magoli. Sasa hivi tumechukua wachezaji wetu wote ambao tunaamini bora, eti una Msuva, una Nova, una Samatta, alafu no chance creations.
Chance ya tengenezi.
Si ndio? Sababu kwa mfano mechi ya juzi Msuva alianza, Samatta alianza na Nova. Jana Msuva alianza benchi. Naelewa kwa nini. Mechi ya kwanza Msuva alikuwa na poor performance Mipira mingi ilikuwa inakufa kwenye miguu yake.
sana.
Kwa hiyo naelewa kwamba kocha aliangalia performance ile.